Mtakatifu, asante kwa upendo wako mkuu sana kwetu. Asante kwa neema yako Mungu wetu uliye mwaminifu na mwenye uweza na mamlaka yote. Tunalibariki jina lako takatifu. Uhimidiwe, utukuzwe, usujudiwe, uangukiwe Mungu wetu uliye mwaminifu. Pokea sifa, utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante kwa kila mmoja ambaye Bwana umempa neema na kibali cha kuwepo mahali hapa Mfalme. Tunakuinulia utukufu wako. Pokea sifa Mungu wetu uliye mwaminifu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Fungua nami kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Nitasoma ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 17. Andika, ndio mistari ambayo nitapita nayo, lakini nitasoma kwanza mistari mitatu ya mwanzo. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza uandike mpaka mstari wa 17. Lakini kwa sasa nitasoma mistari mitatu ambayo itajumuisha, wakati naendelea na kufundisha au kuhubiri, nitazungumza baadhi ya mistari mingine. Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru bali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Sogea tena. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wakati mzuri ambao Bwana umenipa neema tena ya kusimama madhabahuni pako Mungu. Ninaomba sasa ukaniruhusu ili nikapate kunena kila ambacho umekusudia kwa ajili yetu Mfalme. Nami naomba ukanitumie tu Bwana kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya kujenga ufalme wako na kuharibu ufalme wa giza. Nijiachie mkononi mwako nikiamini Mungu ya kuona kwenda kunitumia kwa mapenzi yako na kwa utukufu wa jina lako takatifu. Ninaomba hayo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Nasema kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 17, lakini nimesoma mistari 7 ambayo ni ya utangulizi kwa somo ambalo nimeliita kichwa cha ujumbe, Mjue Roho Mtia Uzima. Kichwa cha ujumbe wa leo, Mjue Roho Mtia Uzima. Mjue Roho Mtia Uzima. Maandiko haya niliyoyasoma yanaonyesha mambo makuu mawili, mambo ya utangulizi. Katika maandiko haya yanazungumza Maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo maandiko unayosoma kupitia Mtume Paulo anaandika kwa Wakristo au waliookoka wa Kiwarumi, anaeleza habari za mambo makuu mawili, kwa habari ya uzima na habari ya mauti. Lakini maandiko niliyosoma yanaeleza chanzo au tatizo la kila jambo na msaada wake au na majibu yake. Sikusoma maandiko yote, lakini najaribu kukueleza kama utapata nafasi yako au kama nitakapokuwa nikipita. Anaeleza juu ya chanzo cha mauti na namna ya kuondokana na hilo tatizo la mauti. Ndio maana mstari wa kwanza ukiusoma unaeleza kwamba sasa basi. Neno basi maana yake ni ukomo wa jambo fulani. Anasema sasa basi kwa habari ya hukumu ya adhabu. Kuna kitu inaitwa hukumu ya adhabu. Sichanganye neno hukumu, wakati mwingine hukumu, neno hukumu ulichukulia upande mmoja na kushinda kuelewa kwamba hata watakatifu nao pia watakutana na hukumu inaitwa hukumu ya watakatifu, ambayo hukumu ya watakatifu ni kwa sababu au ni kwa sababu ya mtu kupewa malipo kwa yale aliyoyafanya katika ufalme wa Mungu aliye hai. Lakini Mtume Paulo anazungumza kwa habari sasa basi, kwa habari ya hukumu ya adhabu. Maana anaizungumzia hukumu itokanayo na dhambi. Kwa jambo anasema kwa sababu ya dhambi uzima wote wa mwanadamu uliingizwa katika nguvu ya mauti. Dhambi ndiyo iliyopelekea uzima wa mtu ukaingizwa ndani ya mauti. Kwa hiyo dhambi ndiyo iliyopelekea mwanadamu akawa ni sehemu ya kuingizwa ndani ya mauti. Mauti na nguvu pale dhambi inachukua nafasi. Lakini mstari inaonyesha inayosoma inaonyesha matokeo ya mwanadamu kimwili, amehukumiwa kifo na kiroho amekwisha kufa. Si kama ataeleweka sawa sawa. Matokeo ya dhambi kwa mwanadamu, mwanadamu amehukumiwa kifo cha kiroho, hata yungali katika hali yuko hai. Tunakumbuka habari ya bustani ya Eden, baada ya dhambi kuingia, hukumu ya kifo ikatokea. Kwa lugha nyingine, mtu anaweza akawa anaishi,
Nashukuru Mungu kwa sababu kuna maswali.
anatembea,
Kwa kipindi kama akikata na mimi nakikata unapo.
anakula, anaendesha gari, lakini kifo, amekufa. Pamoja na kwamba Tofautisha kati ya uzima wa kiroho na kimwili, lakini ni makusudi yake Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu ziungane katika umoja, mwili pamoja na roho katika uzima.
Jiuliza mimi nitatumiaje weekend yangu? House of tumeungana pale Excel lakini kutazama moja kati ya vitu vichache ambavyo pengine ufahamu kuhusiana na F9 ni kwamba cha kwanza John Cena aliconfirm kwetu kwamba atashiriki kwenye Fastlane 9, na sisi kivyovyote vile hatukumtegemea John Cena kwamba atakuwa ni mmoja kati ya main card.
Narudia tena,
Yaani wewe unajua tu John Cena kama kapicha tu kama kakidigidi, imeisha.
kuna tofauti kati ya kifo cha kiroho na kifo cha kimwili.
Yaani kitu kidogo tu. Lakini kama ulikuwa hujui ni
Kwa haya maandiko niliyosoma na naeleza vifo vyote, kifo cha kiroho na kifo cha kimwili. Lakini kama ungesogea mstari wa 11 unaeleza utashi wa Mungu. Kwa nini? Uzima ni asili ya Mungu, maana yeye ni mtawala wa uzima wote, anaanzisha, anatunza, naye atafikisha uzima katika makusudi yake. Yaani Mungu ndiye asili ya Mungu, ni uzima ndani yake. Ndani ya Mungu haiko mauti, iwe ni ya kiroho, iwe ni ya kimwili. Ndio maana nikasema asili ya Mungu, uzima ni asili ya Mungu, maana yeye ndiye mtawala wa uzima wote. Yaani Mungu ndiye mtawala wa uzima wote, wa kiroho na wa kimwili pia. Kwa sababu katika uumbaji wa Mungu, alipomuumba mwanadamu katika mwili na katika roho, asili ya mwanadamu ndani yake uliwekwa uzima ndani yake wa kiroho na kimwili pia, kwa sababu mauti haikuwa nafasi katika maisha ya mwanadamu. Sasa Mtume Paulo kwa waraka huu anaufunua uhalisia wa Mungu
Can't do anything about it, right? No.
kwa watu wake,
Turns its back on you, you turn your back on.
kwamba sasa mtu anatakiwa awe mzima katika roho na katika mwili pia. Haleluya. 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 Naomba nisome mstari wa 11 na wa 13 ili nitetee hoja yangu, kile ambacho Mungu anasema hapo. Anasema hivi: lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu hataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Ndio maana nikasema hivi, ingawa tunatofautisha kati ya uzima wa kiroho na wa kimwili, lakini makusudi yake Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu ziungane au muunganiko kati ya roho na mwili katika uzima.
Kupata mama mmoja hapo nikaja kwanza nikaifuatilia kwa karibu, ni uhakika kinyama maana
Joto fulani.
sojo
Ni
wanaofanya
Mbona mimi nimevaa t-shirt hapo sisi?
mapenzi ya Mungu
tushazoea kule kwa kiangangala,
katika hali ya Mungu
Hii sasa inasaidia nini?
yaani dingi kunao isaa ya kazi unaweza ukajikuta
ya kwamba uwe mzima rohoni na uwe mzima mwilini pia. Sio kama kuna mtu kaelewa. Kwa mstari huu niliosoma au mstari wa mwisho niliosoma, ni mapenzi ya Mungu tena kwa Roho wake Mtakatifu. Ndio maana nimeita kichwa cha ujumbe, mjue Roho atiaye uzima. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu anayo kazi ya kutia uzima katika roho yako na katika mwili wako pia. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Anataka mwanadamu afurahie uzima wake kikamilifu wa kimwili, lakini akiwa katika mahusiano yaliyo sahihi na Mungu. Narudia tena, Mungu anataka mwanadamu afurahie uzima wake kikamilifu wa kimwili, lakini akiwa katika mahusiano mema na Mungu. Na hapa ndipo pana mgawanyiko wa watu. Kuna watu wanaokimbilia upande mmoja, wanataka uzima wa mwili, lakini uzima wa rohoni hawataki. Hello. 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 Kuna watu ambao hoja yao, utashi wao, wanatafuta uzima au wanataka uzima wa mwilini tu, lakini wanashindwa kuelewa kwamba lazima utafutwe kwanza uzima wa rohoni, kisha na umwili pia unapatikana. Kwa nini? Mungu anataka utimilifu katika hali ya uzima, katika roho na katika mwili. Haleluya. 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 Lakini jambo la tatu, kwa haraka haraka kidogo, jambo la tatu ambalo nataka tuliangalie kupitia maandiko haya, ni lazima tutambue kwamba kuna vita ya kiroho au vita ya roho na mwili. Katika hali ya kutafuta uzima wa rohoni, lazima utambue maandiko yako wazi ya kuonyesha, au Mtume Paulo alitaka waamini wafahamu na watambue kwamba kuna